Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Timu ya Rivers United ambao ndo wapinzani wa timu ya Yanga kunako kimataifa, ambao wamepangwa kukutana nao katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mchezo huo usisahau kwamba wengi wanasema ni mchezo wa kisasi. Kila mmoja wetu anafahamu kwamba Yanga wanakwenda kukutana na timu iliyowaondosha na iliyowatia fedhea kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ule uliopita, hatua ya awali, yani the first preliminary round. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa Yanga, timu ambayo inajinasibu kwa ukubwa, alafu ikaja kutolewa katika mashindano raundi ya mwanzo kabisa. Sasa Yanga wamepata nafasi tena ya kukutana na timu hii katika hatua muhimu ya robo fainali. Yanga wamefurahi sana kukutana na timu hii kwa sababu ya kulipa kisasi, lakini tumezungumzia masuala ya quality na uwezo wa timu yenyewe ambao wanaenda kukutana nayo. Je, wanastahili kushangilia au panaweza katokea lolote lile? Lakini wengi wameshauri na kuipa Yanga tahadhari kwamba wasibweteke kiwango cha kwamba wakaona kwamba Rivers United ni wepesi, maana wakiendelea kufanya vile Rivers wakipata taarifa za kwamba wanabezwa na Yanga, basi wanaweza wakafanya maandalizi makubwa, afu mwisho ya siku Yanga ashindwe kufuzu, aibu ibaki ile ile tena. Hii itakuwa mara mbili yake, kwa sababu tayari Yanga washasema Rivers United ni kama uwezo wao sio mkubwa. Sasa nitaomba ni kujuze taarifa kwa ufupi kuhusiana na baadhi ya rekodi na ili wajue michezo ambayo wameshacheza kuhusiana na timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Ghalibu Mzinga, mtangazaji wa Azam TV, ameeleza kwa ufupi baadhi ya mechi na mambo mbalimbali yanayohusiana na timu hii ya Rivers United. Mechi 14 za CAF Rivers United wakiwa nyumbani. Baada ya anguko la klabu za Enyimba, Enugu Rangers na Heartland, klabu bora za Nigeria, ndipo zilipoibuka klabu za Kano Pillars, Plateau United na Rivers United. Ni timu za kizazi kipya kwenye mafanikio. Ushiriki wao wa CAF umeanza hivi karibuni mwaka 2017. Hizi rekodi zao wakiwa nyumbani ambako ndio huwa hatari zaidi. Yes, wana rekodi kubwa sana hawa Rivers United wakiwa nyumbani. Michezo 10, kwamba michezo 14 ya CAF walizocheza nyumbani timu ya Rivers United wamepoteza mmoja tu dhidi ya FAR Rabat. Wameshinda mara 12 na sare moja dhidi ya Disable North. Yaani huwezi amini, wamecheza michezo 14 ya CAF, wameshinda michezo 12, wamesare mchezo mmoja na wamefungwa mchezo mmoja. Miongoni mwa timu ngumu walizowahi kuzifunga nyumbani ni Enyimba, Club Africain, ASEC Mimosas, Al Merrikh, Wydad Casablanca na Bloemfontein. Hata Wydad Casablanca anayekutana na Simba naye amewahi kufungwa na Rivers. Rivers wakiwa nyumbani ni wagumu sana sana, na usisahau Yanga wanaanzia nyumbani. Jumayo naye kaelezea kwa ufupi sana, anasema hivi: mechi tano za mwisho Rivers United wakiwa nyumbani. Rivers United wamekutana na Wydad Casablanca wakaifunga mabao 2-1, japo mchezo wa marejeano ndo walifungwa 6. Walikutana na DC Motema Pembe ya Kongo wakaifunga bao 3-1. Walikutana ASEC Mimosas wakaifunga 3-0. Wakakutana Al Nassr, usisahau wamekutana na Al Nassr wamefunga bao 5-0. Wamekutana na Diablo North ndo wakadraw mabao 2-2. Wameshinda michezo minne, wamesare mchezo mmoja na wamefunga mabao 15 na wamefungwa mabao 4. Hiyo ndo rekodi wakiwa katika uwanja nyumbani Rivers United, ambayo ndio wapinzani wa Yanga kimataifa. Ngoja umjue nyota wao ambayo wanamtumainia kwa vitu vingi, nyota anayefunga mabao mengi. Taarifa yake iko hivi, anaitwa Paul Akua. Anaitwa Paul Akua, anakipiga ndani ya Rivers United ya Nigeria. Msimu huu kwenye ligi kuu amefunga mabao 8 kwenye michuano, kwamba kwenye msimu huu kwenye ligi kuu amefunga mabao 8 kwenye michezo 11 waliocheza mpaka sasa, Rivers wakiwa wanashika nafasi ya pili. Kwenye kombe la shirikisho Akua amefunga mabao 4 akiwa kinara wa upachikaji mabao.
Anatajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji hatari kwa sasa kwenye michuano hii ya Kombe la Shirikisho, ambapo moja ya bao lake liligombea na bao la Mudathir Yahya hatua ya makundi, lakini la Mudathir Yahya likashinda. Yanga tunawapa taarifa hizi, si kwamba tunawaogopesha, ili wajipange mapema. Hapo ni kwa ufupi sana, lakini usisahau timu yenyewe hii Rivers United imeanzishwa 2016. Yanga imeanzishwa mwaka 1935, lakini Rivers imeanzishwa 2016, lakini rekodi zake ziko hivyo, mchezaji wao hatari yuko hivyo. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao. Wewe una maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.